Ila ni private.
Okay.
Ah, kwa hiyo baba, tuwapishe?
Eh, mara moja tu.
Ah. Wewe nini?
Mama, nimeumbuka, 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 nimeumbuka. Ui.
Una shida gani lakini si useme sasa?
Mama, nisikilize. Umeona yule kaka anakuja pale? Yule mmoja ndio yule bodaboda ambaye nilikwambia nilishai kutembea naye. Na yule mwingine nilishai kudate naye mama. Na nilikwambia wamefuata nini sijui. Wamekuja kufanya nini sijui. Wanataka kuongea nini na Manyanya? Mimi sijui.
Tulia, tulia. Sawa. Hebu kwanza niambie, ulishawahi kumwambia kwamba una ujauzito? Au labda ulishawahi kuropoka kwa mtu yoyote kwamba una ujauzito?
Mama, mimi naanzaje kuambia kitu kama hicho? Hakuna mtu yoyote ambaye anajua kwamba nilishawahi kuwa na ujauzito pale. Hakuna. Sasa kinachonitia hofu, wamekuja kufanya nini sijui. Na kwa nini aseme anataka kuongea na Manyanya private mama? Yesu. Mama uwe. Yaani mama, mimi sijui na mkosi sijui. Yaani nikifurahi siku mbili kwenye ndoa yangu, siku ya tatu sijakaa vizuri, hata sijacheka vizuri leo. Mambo yameharibika. Yameharibika mama, nimezalilika. Mimi sijui. Nimekwisha. Mama, nimekwisha.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kuji
Niache bana wewe. Kwa hiyo huwezi kunipa pesa yako bila kunilala? Eh? Ni aina gani ya mapenzi haya? Wewe ni mwanaume gani? Yaani kila nikitaka pesa kwako lazima ulale na mimi ndo nipatie pesa. Ah, sio maisha kabisa. Mi nimechoka hayo maisha.
Latifa, mi na wewe tuna miaka 2 kwenye mahusiano yetu, lakini hebu kumbuka, toka umeingia mwaka huu mi na wewe tumekutana mara ngapi eh? Mi nimechagua sehemu yangu ya utulivu ni kwako, lakini napokuja hapa tena unaniongezea stress kichwani. Maana yake nini, Latifa?